Kwa majina naitwa Dorothy John Mwamsiku, diwani wa viti maalum manispaa ya Morogoro na ni mjumbe wa kamati ya mipango miji na mazingira. Lakini pia nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ndogo ambayo imeshughulikia mambo yanayohusu vibali, ujenzi holela na wale wanaovamia kwenye open space, hasa zile zilizotengwa kwa ajili ya kazi maalum na manispaa. Tumefanya ziara ndani ya maeneo mbalimbali katika manispaa yetu, lakini hapo maeneo mengi tumegundua kwamba wananchi bado wako nyuma sana katika kuzingatia maagizo yanayotolewa na halmashauri ya manispaa yetu. Kwa hiyo tunaomba kuanzia sasa, yeyote yule ambaye anajenga gorofa, cha kwanza hakikisha anakuwa na bango linaloonyesha kazi ambayo inaenda kufanywa, lakini ajenge uzio. Sambamba na hayo, awe anafanyia ukaguzi jengo lake, na kabla hajaanza hiyo kazi aende mwenyewe kwenye ofisi ya ujenzi ndani ya manispaa yetu ya Morogoro ili aende akapewe mtaalamu wa kuhakikisha anakagua kazi yake. Lakini na wale wananchi wote ambao wanamiliki viwanja ndani ya manispaa yetu, kabla hawajaanza ujenzi waende kwenye ofisi ya ujenzi ili wakapate vibali kwa ajili ya ujenzi wao. Kufanya vitu bila kufuata sheria ni kosa la kisheria, na sisi kama waheshimiwa madiwani tunao dili na wananchi, tunaomba isije ikajitokeza hiyo, kwa sababu ni kuvunja sheria ni kosa, na tokeo lake wananchi wetu watakuja kuona kwamba madiwani sisi hatuwatetei, lakini wao kumbe wanavunja sheria. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba manispaa yetu inakaa vizuri, inajipanga vizuri na tunaboresha mji wetu vizuri. Na tunawapongeza sana watu wote ambao wamefanya ujenzi wao kwa kufuata sheria na taratibu, ambao hata tukienda kuwakagua kunakuwa hakuna tatizo lolote. Lakini pia tunahamasisha wale wote ambao wanajenga ndani ya manispaa yetu, wale wenye magorofa na ujenzi mwingine mbalimbali, tunaomba zile nyaraka zote ambazo zimechukuliwa ndani ya manispaa ambazo zimewapa wao fursa ya kufanya lile ambalo wanafanya kwenye maeneo yao ziwachwe site, kopi zake ziwe site pale, zitasaidia wakaguzi wanapofika pale au kamati mbalimbali zinapofika pale zinakuwa zinaona. Kwa hiyo kunakuwa usumbufu hakuna kuliko kuanza kutafutana.